Mazingira namna hiyo yametokea mara nyingi tu, kwa sababu hizi harakati zina mashaka yake. Kuna wakati zilikuwa zina mvutano mkubwa na serikali, lakini zina mvutano mkubwa na watu wa familia. Nakumbuka huko mwaka niliwahi kukamatwa na nikawekwa mahabusu kwa miezi 6 nikishtakiwa kwa kosa la kuua watu wawili kwa kuwapiga risasi. Nimepiga risasi watu wawili, nimempiga askari mmoja na raia mmoja, nikapewa shtaka hilo na nikakaa mahabusu kwa miezi 6 Segerea. Na haikuwa Segerea tu, nilipelekwa mahabusu Segerea. Nilipofika Segerea na mle ndani nikafungwa tena mle mle Segerea, nikawekwa selo, mahali ambapo natakiwa kukaa peke yangu na watu wanatakiwa mita 20 wasisogee karibu yangu. Kwa hivyo nimekaa hivyo kwa miezi 6, watu nawaona kwa kule mita 20, maana huyu bwana mshawishi sana, huyo mshawishi sana. Kosa lenyewe lilikuwa hilo. Baada ya miezi 6 serikali ikasema hatuna haja na hiyo kesi, mshtakiwa anaachiwa huru bila tatizo, kosa lolote, kesi ya mauaji.
Kesi ya mauaji.
Na ilikuwaje? Wakati huo mimi nilikuwa nafundisha shule ya Mkwajuni, nikapigiwa simu na RCA, wakati huo walikuwa nani yule Abdalla Zombe, kanipigia, bwana Kundecha, mimi nakuhitaji ofisini.
Ndio.
Nikamwambia saa hizi na mimi niko ofisini, ukinitaka saa hizi nisubiri saa 10 nimalize kazi zangu. Mara moja kuna jambo la muhimu. Nikamwambia sasa kama ni muhimu kiasi hicho, naomba toka ofisini kwako njoo ofisini kwangu.
Njoo ofisini kwangu.
Lakini mimi kutoka ofisini kwangu kuja huko wakati huu siwezi. Bwana, jambo la muhimu bwana, usifanye mchezo na nini bwana, mimi nakusubiri hapa. Akakata simu. Basi mimi nikaendelea na shughuli zangu. Nilipomaliza kazi yangu saa 10 nikaenda. Sasa mbona umekuja saa hizi? Nikamwambia nimekwambia saa hizi ndio nina nafasi.
Nitafika.
Sasa bana, hapa kuna waandishi wa habari unatakiwa uongee nao. Kuhusu nini? Kuna Waislamu wanataka kufanya hitima Mwembe Chai. Nikamwambia kwani kufanya hitima kuna ubaya gani? Lakini kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, naomba uwaambie wasifanye. Nikamwambia bana, wanaofanya hitima sio mimi, watu wengine. Kwa hivyo nikuelekeze wao, waambie waite kwenye jambo hilo. Mimi nataka useme wewe. Nikamwambia ukitaka niseme mimi, sio polisi. Waambie waandishi wa habari waje ofisini kwangu. Nikasema hapa hapa hii jambo ajenti, nikamwambia bwana hilo siliwezi. Kama ndio hilo nimeshindwa. Mimi nikashika njia nikaondoka. Siku ya pili nikaitwa, nikaambia kukataa kuja sikatai, mimi nakuja. Nilipofika nikaambia bwana, uko chini ya ulinzi, unashtakiwa kwa kesi ya mauaji.